Sikiza nikwambie, ulipokuwepo hapo kazini kwako, sawa, kuna yaani ni mfanyakazi mwenzako akasema hivi, namsikia anaongea, alisema akupe lifti au muongozane wote, eh? Akakwambia hivi, mbona meseji zangu hujajibu, eh? Meseji gani alikutumia akwambia hujajibu?
Nakumbuka wakati nipo Arusha kuna mwalimu mwenzangu, yeye alikuwa anafundisha shule kubwa, mimi nafundisha shule ndogo, lakini shule moja. Alikuwa ni academic. Kuna siku alinitafuta ila sikujua namba yangu alipata wapi. Alivyonitafuta akaniomba tuonane, ila mimi nikamwambia mimi nilikuwa nimepanga peke yangu, lakini nikamwambia nakaa na shangazi yangu. Akanambia sawa. Nikamwambia kama mambo ya kazi nikija shule tutaongea, ila akanambia ni mambo ni issue ambayo ipo private. Nikamwambia nakaa na shangazi yangu, kwa hiyo sikuweza. Akawa na kila akituma message simjibu, na nisipojibu ananiambia mbona haujibu? Muda mwingine ananipigia, muda mwingine akija kazini ananiambia hivyo.
Nakwambia hivi. Okay. S S S S S S S S S S. Anaitwa nani mwalimu? Eh? Jina umesahau. Namuona eh? Eh? S, naona jina anaanza na S. Naona anakuambia mbona message zangu ujibu? Nilikwambia tuonane au tuondoke wote. Eh? Okay. Huyu mtu nani alikupa zawadi? Kitu kama chakula, sijui ni pipi, sijui ni biskuti. Ilikuwa ni kama happy birthday lakini ukasema sifanyi sherehe. Eh. Ulipokea zawadi nyingi. Eh. Hiyo pipi sijui biskuti sijui chocolate uliweka kwenye pochi ndogo. Una pipi hapo? Eh? Unayo pipi? Naomba. Haleluya. Mungu anaonaje pipi kwenye pochi ya mtu? Umepata vipi pipi?
Alinipa bibi yangu. Hiyo pipi alinipa bibi yangu, alikuja siku ya si juma ngapi, lakini kila nikitaka kula yani roho inakataa.
Bibi yako mzaa nani?
Mzama.
Bibi mzaa mama. Haya, twende pole pole. Ere kishikititi. Nimeona pipi kwenye pochi ya mtoto wako. Anasema alipewa na bibi. Lakini kila akitaka kula roho inasita. Mungu akaniambia nenda kazungumza naye. Nilikuwa nishamaliza kabisa ibada, nenda kazungumza naye, lakini ndani ya pochi kuna pipi. Kuna kitu cha kula kula. Bibi yuko wapi?
Ndio.
Kwa nini kuja naye kanisani? Kwa nini kuja na bibi kanisani?
Ili kanisa halipendi yeye. Halipendi ili kanisa.
Ili kanisa lipendi. Kwa nini?
Sijajua.
Hataki kabisa hata kusikia hata kuja hapa hataki.
Alishakuja kama mara mbili lakini
Hataki.
hataki.
Okay, sawa. Sasa sababu sijasema vibaya, sijasema bibi mbaya, sijasema bibi mchawi. Naomba msininukuu vibaya walimwengu eh. Tunasikia mamake. Ah ah. Mimi nimetoa unabii wa nini? Wa pipi. Naenda akachukua pipi kwenye pochi yake. Kuna kitu cha kula kiko ndani. Maana nikamwambia naomba pipi kwenye pochi yako, kanipa pipi. Sawa? Sasa okay, it's okay. Tutazungumza wewe na mtoto wako as a family. Tutatafuta muda tutayazungumza, tuone namna ya kuyamaliza. Kuna tatizo, kuna shida iko katikati. Sawa? Hii pipi usile.